Mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni uchaguzi mkuu ambao unatupatia fursa nyingine ya kuwapata viongozi wetu katika ngazi ya taifa. Tunamchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hali kadhalika tunawachagua wabunge wetu na tunakwenda kuwachagua madiwani. Viongozi hawa tunaokwenda kuwachagua ndio ambao wanakwenda kutusaidia sisi katika maendeleo. Haya mafanikio yote niliyoyazungumza, tuliyoyapata kwenye sekta mbalimbali, ni kwa sababu tuna uongozi imara, tuna uongozi madhubuti, tuna uongozi uliokuwa tayari kujitoa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Tuna uongozi unaotambua kwamba dhamana ya uongozi ni kutumikia wananchi. Tuna uongozi uliokuwa tayari kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wananchi wa Mbozi wanapata maendeleo. Kwa hiyo ili tuweze kupata maendeleo zaidi, manake ni lazima tukafanye uchaguzi kuweza kuwachagua viongozi wetu. Maandalizi yote yanakwenda vizuri chini ya tume yetu huru ya uchaguzi. Lakini kwenye mkoa wetu wa Songwe maandalizi pia yanakwenda vizuri. Ninawahakikishieni kama kiongozi mkuu wa mkoa kwamba uchaguzi huu utafanyika kwa amani na utulivu. Na sisi kama viongozi katika mkoa tutatimiza wajibu wetu wa kuweka mazingira rafiki kuhakikisha kwamba vyama vyote vya siasa vinatimiza, wanapata haki yao ya kidemokrasia. Tutaweka mazingira vyombo vya ulinzi vya usalama wakiwemo jeshi la polisi vimejipanga kufanya kazi kwa weledi kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira vyama vya siasa vifanye kazi yao vizuri, lakini wananchi mpate fursa ya kuweza kushiriki, ya kuweza kusikiliza sera za wagombea na mwisho wa siku muweze kufanya uamuzi wa kuchagua viongozi wetu. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi wetu mkuu wa nchi, mara kadhaa ametoa maelekezo kwa mamlaka zote zinazohusika na usimamizi kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira bora ili uchaguzi wetu ufanyike vizuri. Na mpaka hivi sasa tumekuwa tukisikia vyama vya siasa wamekuwa wakizungumza kwamba zoezi la uchaguzi linakwenda vizuri, kuanzia tangu kwenye kuboresha daftari la wapiga kura, vyama vya siasa vilishiriki vizuri, wananchi mlijitokeza kuweza kuboresha taarifa zenu, lakini mpaka sasa hivi zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu linakwenda vizuri, hakuna dosari yoyote, hakuna changamoto yoyote ambayo inayojitokeza. Kwa wananchi wa mkoa wa Songwe, mimi ninawahakikishia kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa huru, uchaguzi wa haki, uchaguzi wa kidemokrasia, na wananchi mtapata fursa ya kuweza kushiriki. Puuzeni propaganda za baadhi ya Watanzania wasiolitakia mema taifa letu, ambao wako tayari kutumika na watu ambao hawalitakii mema taifa letu kwa ajili ya kuleta uchonganishi, kwa ajili ya kueneza maneno ya chuki ili kuweza kuchochea uvunjifu wa amani. Lakini jambo kubwa ninaloshukuru ni kwamba vyama vya siasa kwenye mkoa wetu wa Songwe vimekuwa ni vyama ambavyo ni vitulivu sana, pamoja na chokochoko zinazoenezwa na baadhi ya watu, lakini kwa sababu vyama vya siasa vinashirikishwa katika kila hatua ya mchakato wa uchaguzi, hawana wasiwasi. Lakini hata kwenye mchakato wa kuhesabu kura, mchakato wa kuhesabu kura ndugu zangu unafanyika kwa wazi. Kila chama kinakuwa na wakala wake kwenye kituo cha kupigia kura. Na sisi hapa Tanzania kura zinapigwa kwa njia ya makaratasi, hatupigi kura kwa mifumo, si ndio jamani? Hatupigi kura kwa mifumo. Unakwenda unapewa karatasi, unapiga kura, unatumbukiza kwenye sanduku la kupigia kura. Kuhesabu inahesabiwa kura moja baada ya nyingine. Matokeo kwenye jimbo, kila chama kinajua kwamba kwenye jimbo X nimepata kura kadhaa, na kwenye majimbo yote kila chama kinakuwa na mawakala wao. Wakipata matokeo ya kwenye majimbo yote wanajumlisha, wanajua kwamba tumepata kura ngapi. Kweni mchakato ambalo ni wa huru na ni mchakato ni wa wazi na ni mchakato ambao hauna mashaka. Kwa ukimsikia Mtanzania leo anatokea akaanza kutilia mashaka, akaanza kuzungumza lugha ambazo zinajenga chuki dhidi ya Watanzania, Maana yake huyo ndio wale ambao hawalitakii mema taifa letu. Iko mifano, baadhi ya nchi ziliingia katika machafuko katika uchaguzi, na wote hapa tumekuwa tukifuatilia demokrasia ya nchi mbalimbali, si ndio? Tumekuwa tukifuatilia, tumekuwa tukishuhudia. Kipindi cha uchaguzi ni kipindi hatari sana, na ndio kipindi ambacho kinatumika na baadhi ya watu kuvuruga amani, na ndio kipindi ambacho kinatumika na baadhi ya watu kuweza kufanya uchochezi, na ziko baadhi ya nchi zilishaingia kwenye machafuko baada ya nini? Baada ya uchaguzi. Lakini sisi Tanzania, Watanzania, tusiruhusu hiyo hali, kwa sababu hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tanzania ndo nchi yetu. Tumezaliwa Tanzania, tunaishi Tanzania, tutafia hapa Tanzania na tutazikwa wapi? Hapa Tanzania. Tunaipenda nchi yetu, lakini tunaithamini nchi yetu, na iko tuko tayari kuweza kuilinda. Tumejengewa nchi yetu ikiwa katika misingi ya amani na utulivu tangu waasisi wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Wazee wetu waliijenga Tanzania katika misingi imara, na misingi hiyo ambayo Tanzania ilijengwa ndiyo inayotusaidia nchi yetu kuwa na utulivu katika bara la Afrika. Tanzania ndiyo nchi ambayo katika bara la Afrika ina hali ya amani na utulivu. Tunu hii ambayo tumeirithi, twendeni tuiendeleze, twendeni tuidumishe. Na katika kipindi hiki cha uchaguzi tusikubali chama chochote cha siasa, tusikubali mtu yeyote kutugawanya kwa misingi ya itikadi, kwa misingi ya dini, kwa misingi ya kabila, kwa sababu huo sio utamaduni wetu. Kipindi hiki cha uchaguzi tusikubali watu watujengee chuki, tusikubali watu watutengenezee uhasama, tusikubali watu watuvurugie amani ya wilaya yetu ya Mbozi, tusikubali watu watuvurugie amani ya mkoa wetu wa Songwe. Mimi najua wananchi wa Songwe ni waelewa, lakini wanajua wajibu wao wa kutimiza. Kwa hiyo niwaombe sana tushiriki katika uchaguzi kwa njia ya amani na utulivu. Vyama vyote vya siasa tushiriki katika michakato yote kwa amani na utulivu, kama vile ambavyo tunashirikiana katika shughuli kama hizi. Tumeambiwa vyama vyote hapa vipo hapa na tuliwakaribisha waje huku kwa sababu ni viongozi wenzetu na tunashirikiana nao katika shughuli mbalimbali za maendeleo, na ndio maana wanashiriki kwa sababu wanajua maendeleo hayana chama, maendeleo hayana chama.